Apewe sifa Mungu chini ya jua. Apewe sifa mtawala wa dunia nzima. Na amani. Umeona ibada iko nzuri? Tumepokea, tumejazwa, tumewekewa msimamo, tumewekewa zege, tumewekewa vazi la chuma, tumewekewa nanga, tukamalizia na nyimbo kusummarize. Apewe sifa mfalme. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Nadhani tumeshuhudia ibada tulivyoahidiwa na ndivyo ilivyokuwa. Au imekuwa sio? Tulivyoahidiwa Ijumaa tuliokuwepo imekuwa ndio sivyo? Shika sasa ulivyojazwa, ulivyomiminiwa, naomba uvitunze. Nimekuaga vizuri kabisa, yaani nimekuaga bila upendeleo wowote, vizuri kwa maombi mazito, kwa nyimbo za kumgusa Zumaridi. Tunampa nini Mungu? Zawadi gani sisi Mungu tutampa kwa yale ambayo anatufanyia? Tutampa zawadi gani? Ni roho zetu. Hata kama tuseme sadaka ya nyumba, bado kwa yote ambayo anatutendea, anatutenda na mauti, magonjwa, ajali, vitu vingi ambavyo Mungu anatutendea. Kwa hiyo huu wimbo ambao umeimbwa sehemu yake. Atukuzwe Zumaridi. Atukuzwe mtawala. Mbona mtoto amesimama? Hawana sehemu ya kukaa. Hawana sehemu ya kukaa. Wapelekeni madhabahuni humo tu. Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ibada kuu ya leo, ibada ya kutuaga. Ninawaachia amani iwe tele katikati yenu. Atukuze ufalme. Ninaomba watumishi wa Mungu tusimame imara. Haleluya. Tusimame imara. Upendeleo ambao umepewa leo ni upendeleo mkubwa mno. Haya yote ni maandalizi ya kuja kupokea ile siku Baba anakuja.
Ana uwezo wa kuita chips chumbani kwake, ikashuka ikatoka kule gengeni akaila, na haamini kama.
Atukuze ufalme Zumaridi. Hivyo ninakuomba uhudhurie vipindi vya ibada. Utadondosha maandalizi yote uliyopewa na Mungu hapa. Kuhudhuria, unapohudhuria vipindi vya ibada, hapo ndipo Mungu anazidi kukuimarisha zaidi, ili ukutwe haujapoa. Maombi ya Jumatano hudhurieni. Jumatano ni maombi ya kuvunja roho zote zinazowazuia msipokee. Maombi ya Ijumaa ni maombi ya kupandisha hoja kwamba Zumaridi ni uso usiupite unapofika. Mimi nakwenda mlimani, ninakwenda kusema na aliyekuumba, ninakwenda kusema na aliyekuweka wewe duniani, nakwenda kusema na mwenye dunia kwa gharama kubwa za mamilioni ya pesa, kwa habari ya kusema tu na Mungu. Hivyo wewe unayebakizwa mahali hapa, usiharibu. Haleluya. Usifanyeje? Usiharibu. Nilikujenga Jumapili kwamba hakuna kujengwa na mtu. Nikakwambia cheki, shetani ndio amekaa kwa mtu aliyekujenga. Tayari zikadumbukiza ndani yako roho chafu, ukashindwa kupokea Baba anapokuja. Tuhudhurie vipindi vya ibada, tuhudhurie maombi nyumbani, amka usiku omba, maombi ya hapa omba, na maombi yako ni maombi mawili tu, kuvunja roho zote mbaya zinazokuzuia wewe kupokea baraka zako, na kuomba maombi ya kumwambia Zumaridi usinipite, niguse, nijaze, nimiminie. Simenielewa? Hayo ndio mambo makubwa. Maana shetani anaweza kaweka geti kwako usipokee, lakini unapokuwa unalivunja linatoweka. Unapokuwa unavunja zile roho.
Chafu zinatoweka kwako, lakini kama utaziacha zitadumu na ndizo zitakazokuwekea ukuta wewe usipokee. Ogopa sana mtu kutoka baba yako kutoka miezi miwili. Hiyo ni miezi miwili. Miwili. Ukutana tena miwili na kitu eti. Miwili na zaidi. Miwili na zaidi. Nimeenda kuomba. Kwa hiyo naona pasa ili upokee. Ili upokee lazima uwe makini. Sio baba anatoka na wewe unatoka kwenye uwepo, hautakuja kupokea ambacho baba amekiendea. Nimejenga madhabahu kwa gharama kubwa na Mungu Baba akaniruhusu kujenga ili sanduku lake la agano likae mle na miguu yake ikae mle. Miguu, nikisema miguu ni mamlaka yake, yashuke yakae kwa habari ya ulimwengu. Mamlaka yake ishuke kwa habari ya dunia. Mamlaka ipo, ila ile kubwa zaidi yenye matukio makubwa, yenye miujiza mizito, ile mamlaka ishuke kwenye ile madhabahu, ulimwengu mjue Mungu. Hata wewe upewe haki zako za msingi na Baba Mungu aliyekuumba, maana haki zako za msingi zilipotezwa na Ibilisi. Kwa hiyo haki zako za msingi Mungu anakwenda kuzirudisha kupitia madhabahu iliyoshushwa. Ainuliwe mfalme. Hivyo wewe unapaswa ukutwe tayari kama bibi harusi anavyomsubiri mume wake. Hawezi kumkuta na tongotongo. Atapelekwa saluni, atavikwa vazi jeupe, atapambwa, atapakwa poda, atapuliziwa perfume kwa sababu ya maandalizi ya kumpokea mumewe. Wewe kanisa ni sawa na mke kwa Mungu, unamsubiria bwana wako. Kwa hiyo lazima uwe safi, kujitakasa sana, kuacha dhambi, maana dhambi ukizifanya ndizo zitakazokuwekea ukuta. Nadhani mnaelewa. Ukifanya, baba yupo kwenye maombi, wewe unashiriki kwa mambo yasiyopendeza Mungu huku, hiyo hiyo dhambi itajenga kuwa ukuta wewe kupokea haki yako. Baba yuko kule anaomba, utafute utakatifu, utafute uwepo wa Mungu, tafuta nguvu ya Mungu ili kusudi uje upokee. Naeleza watoto wangu, jitenge na dhambi, jitenge na mambo yasiyompa Mungu utukufu. Sio msiwe kama wana wa Israeli, kama niko hubiri Jumapili hapa. Musa ameenda kwenye maombi akakuta wana wa Israeli wameshachafuka, wameshaweka na sanamu, hawana habari na Musa. Sasa Musa anakuja na maombi yao kuwapa, anakuta sanamu amejaza kwenye roho zao. Sasa aliwapa, si hapo hapa. Musa maombi yake sasa ibaki naye mwenyewe. Wana wa Israeli waliachwa na Mungu, hawakupewa. Japo huyu Musa aliwalilia, hata kama aliwalilia, lakini yale maombi hawakuyapokea. Vile vitu vya thamani hawakuvipokea. Kwa hiyo unapoachwa, hata mama na baba mwenye nyumba, mwenye familia, anaposafiri safari ndefu, hukaa na familia yake na kuiweka sawa na kutoa matumizi na mahitaji. Sasa matumizi na kupa mimi na kuachia sio ya hela. Matumizi haya ambayo nimeweza kukuombea, na hili neno ndiyo matumizi unapaswa yatumie vyema, ili Mungu ajapo ndani ya kifua cha mtumishi wake Akukute uko salama na matumizi hujayamaliza. Tuache mazoea, roho za kawaida weka kando, kwamba baba yupo siendi kwenye ibada, wewe njoo ibadani. Mimi niko hapa kiroho, kimwili ndio sipo, kiroho nipo, maana Mungu ni roho. Kwa kama kiroho nipo, simama ibada zote hudhuria, hudhuria kama unavyohudhuria sasa hivi. Amen. Mungu atakuwa anaangalia kila mmoja. Ni nani amenidharau? Ni nani amekaa nyumbani bila sababu? Ni nani haji kuniabudu na kuja kuomba? Ni nani anaona kwamba sasa hivi kanisani labda baba hayupo? Nini? Baba ni Mungu, ni roho. Abudu, unapoabudu unazidi kutengeneza mazingira kati yako na aliyekuumba. Yanapokuja majibu, kinapokuja kiti cha utawala na mwanga umebebwa, unafika kuupokea, kwa sababu ulijengwa ukakubali kujengwa, ulielekezwa ukakubali kuelekezwa, ulifundishwa ukakubali kufundishwa, ulifundwa kabla ya baba kuondoka, alikufunda na ukakubali kufundwa, hakuleta jeuri yoyote. Mungu lazima akutendee. Haleluya. Mfano vitengo vyote tufanye kazi, fanya kazi. Sasa umepewa ulinzi, umepewa nini, kila kitu umepewa, lakini kama utaenda kinyume ulivyopewa hapa, vitaharibika vyote, vitaharibika. Wewe uliye mlinzi uje kwenye ulinzi wako, mdharau Mungu. Wewe uliye mzee wa kanisa uje kwenye ulinzi wako. Uliye bwana ofisi uje kwa ofisini. Uliye mtume unaenda utume kwenye baba hayupo, labda unaenda ovyo ovyo kazini. Kila ulichowekewa vyote vinaporomoka. Ana baba anapokuja anakuta huna kitu chochote, huwezi kupokea. Kwamba baba hayupo na kazi yake ni telekeze, hautakuja kupokea, maana umemtelekeza Mungu wala sio binadamu. Tutengeneze kote, iwe ni ulinzi wa usiku wote tutengeneze, iwe ni wa mchana wote tutengeneze, iwe ni wana ofisi, kote tunatakiwa tutengeneze kona zote. Hii ni fainali. Huyu ni Mungu anakwenda kuijuza dunia habari kuu za ujio wake. Amina, ila mtumishi wa Mungu. Huyu ni Mungu kaja duniani kwa habari ya kuijuza dunia ujio wake, kwamba ni mimi niliyeumba ulimwengu nimekuja duniani. Sasa siwezi kukaa tu na nyinyi kwamba kanisa itasambaa nikiondoka, tasambaa wewe kama utasambaa, sambaa, ila mimi nimekujenga, nimekufundisha, nimekuelekeza, nimekuombea, nimekuwekea zege, nimekumiminia na nyimbo zenye kugusa, ili Mungu akae na wewe. Na ishara hii hapa. Sasa hivi iko wapi? Si imeisha? Kwa hiyo unapaswa ujitenge na makundi yasiyompendeza. Jitenge na mastori yasiyompendeza Mungu. Amina. Jitenge na dhambi za kunena, za kutenda, za kusikia. Dhambi za kunena, kitu ambacho nakinena kipi Mungu tukufu, hiyo ni dhambi, unajipaka mavi. Dhambi za kutenda, dhambi ya kunena, jitenge nayo kwenye kinywa chako. Dhambi ya nini nyingine? Dhambi nyingine ya nini? Dhambi ya kunena, jitenge nayo. Dhambi ya kutenda, kutenda, kuiba, kwenda kuzini. Haleluya. Dhambi Unatenda jambo ambalo sio mpango wa Mungu, hiyo ni dhambi. Mimi nitakuja, nitaleta, hautapokea. Dhambi ya kusikia, dhambi ya kutenda, dhambi ya kusikia, hiyo ni dhambi. Ukisikia uchafu umejinajisi mwenyewe, dhambi hiyo. Atukuze ufalme. Ndio maana nikwambia mtu akija anataka kuambia, ndio jamani, nimekufundisha. Kuna kitu nimekisikia kile nikuibie siri. Mwambie siri yako peke chooni. Dhambi ya kusikia. Sio mtu anakuja na kupa shoka nikwambia unamkalia. Unaanza kusikiza utasikiza dhambi, utasikiza ile dhambi yaani wewe na wewe na yule wote mnakuwa kitu hiki. Unanajisiwa. Maana umepokea kitu chako. Maana ukishapokea lazima utarudisha neno fulani. Na ukishapokea lazima ndani ya roho yako utaanza maswali maswali. Yataanza maswali maswali. Tayari unampa shetani nafasi ya kuingia ndani yako na kuanza ibada. Kwa maana umesikia. Jitenge na kusikia sikia. Amen. Jitenge, shetani akose mpenyo wa kupitia. Bila kutafuta uso wa Mungu hatutakaa tukamuona Mungu. Bila kujitaabisha, bila kujitaabisha utukufu wa Mungu hatutauona. Niite nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo mazito na makubwa usiyoyajua. Sema amina ya watumishi. Amina ya watumishi wa Mungu. Kwa ujitenge kabisa. Sio mnaanza kuongea na mnakaa wangapi, watatu wanne, mnaanza kupiga, mnaongea mwingine analinda anachunga. Mwingine anachunga. Kama ukiona mtu huko utakohoa. Kwa ukikohoa sisi tumeshajua huko. Ndivyo mnavyofanya. Ngoja siku ukifa ndio utajuta. Watu watano wanne wanateta. Wanamweka mtu mwingine na gari anakuwa anaangaza. Kwamba akiona mtu kwamba ukohoe. Kikohoa tunajua tayari. Wanamchambua Pastor Amani, wanamchambua Diana nabii, wanamchambua mama, wanamchambua Rebeka. Hebu niambie wewe unaenda mbingu gani? Amekosa nini Rebeka? Alafu wengine mnachunga. Mmoja anapewa kuchunga kuangalia. Kwa ukiona nabii kohoa, ukikohoa tunajua tayari huko. Hebu niambieni, Mungu unafanya unafiki wa hivyo? Alafu unataka kwamba uende mbinguni. Utaenda mbinguni kwa mpango gani? Kwa utakatifu gani? Kwa unafiki. Kwa unafiki. Hebu niambie watumishi wa Mungu. Mteta. Mpaka aliyebeba unabii naye unamsema. Hivyo una salama mbele za Mungu. Pastor Amani unamsema. Watu walichambua sikio watu wanne wanachambuliwa. Akiwemo na Rebeka, akiwemo Pastor Amani, akiwemo Dorcas, akiwemo wanaongelewa vibaya. Alafu mtu mmoja mmeweka gadi, chunga. Chunga ukiona mtu kohoa. Hebu niambie sasa, unaenda mbinguni nini? Hivi nyinyi mnaichezea mbingu nini? Mbingu sio sokoni. Mbingu sio kilabuni kama utaendaenda tu. Kuna protocol za kuingia mbinguni. Nikwambie sasa, kuna sheria ya kukufanya wewe urithi ufalme, na kama hujafuata ile sheria lazima utalangwa moto wa milele. Magogogo, mapanya, mamende, manini, machui, manini, manyau, mafisi yako humu kanisani, yako humu. Ufalme wa Mungu sio mchezo. Unaposikia ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Unafikiri nguvu za Gogonia? Unafikiri nguvu za karate za kucheza karate hivi? Nguvu ya Mungu ikae ndani yako, Uone ufalme wa Mungu na nguvu ya Mungu ikaa ndani yako, itakutenga na uovu, itakukimbiza. Hautatamani hata kupiga stori za uongo, hautatamani hata kumsengenya mtu kama ndani yako kuna nguvu ya Mungu, maana panakuwa na Roho anayekuongoza. Na nyinyi ambao mmesema hivyo, siwasemi, maana nikiwataja hapa ndio uzima wenu. Ndio uzima wenu. Sasa siwataji ili siku nikija hamna kupokea, ili mwende jehanamu kabisa mkazame. Maana nikimtaja mimi mtu hapo maana amepona huyo. Sasa sikusemi ili moto ukuchome. Haleluya, mfalme wa Swahili. Mbingu sio sokoni. Mbingu sio Nyahigi. Umepanda gari unafika Nyahigi, lakini rahisi tu. Mbingu sio chai ya rangi. Usione sisi tunasota hivi na kuomba. Mpaka tunatoa hela mengi kujenga madhabahu kutafuta uso wa Mungu. Sio mchezo. Kuacha mabaya, kujikana dunia, kuivua dunia tuje bado watoto wadogo. Sio kitu kikuu kidogo. Mpaka leo Mungu anasema anashuka, Mikaeli anashuka, nani anashuka, sio jambo dogo. Tafuta makanisa. Kila mtu asimame. Unaelewa? Simama. Jamani, kwambia acha mambo ya urafiki. Huo ndio urafiki sasa. Huo ndio urafiki unamwongea mtu. Huo ndio urafiki unamwongea Rebeka ana shida gani huyo dada huyo? Ana shida gani huyo dada? Ana shida gani huyo? Rebeka akikataa kitu maana mimi ndio nimekataa. Sio yeye, mimi ndio nimekataa. Haleluya sana. Ana shida gani huyu? Mama watu mpole. Ana hekima huyu. Tena ana busara. Lakini unamkandamiza mama watu. Unasema mpaka maumbo yake. Wewe si hauna. Kuna kavaa yale mabajaji ndio yavaa. Sasa hebu niambie sasa. Wewe ni mwana wa Mungu, unasema amina baba. Unajua kuna unafiki mkubwa sana watumishi wa Mungu. Ndio maana Mungu alimwambia jana kuna makundi humo. Kuna makundi, kuna watakatifu ambao kweli wamejikana na Zumaridi, wanasali katika roho na kweli, wananyenyekea, wamjali wamo kabisa, tena wao. Na kuna makoboko yanayowagonga watakatifu. Sasa walio koboko, mimi nimekuwekea fence mtoto wangu, wewe ambaye uko salama. Koboko macha kila koboko wake. Kwa hiyo waogopa makoboko, ogopa. Atukuze mfalme Swahili. Yamo makoboko ambayo yamejiandaa kwanza kugonga mimi nikiondoka. Simama, jitetee. Usitake story na mtu. Mimi nakwambia utagongwa. Usitake story, njoo abudu, maliza, atukuze Swahili, amina, haleluya, twendeni nyumbani. Ongeleni habari za ibada, habari za mafunuo, habari za ushuhuda, habari za nini, ibada leo ni nzuri, hivyo. Habari za uwepo wa Mungu tu zinazomfanya Mungu anakuwa karibu na wewe, ndizo msiongelee. Ajua mfalme Zumaridi. Watu wanamchukia sana Rebeka, sasa bwana wakwamisha. Hivi wewe Rebeka anaweza akakataa ajabu kabisa, yeye akakataa bila mimi kukataa. Unapomfikia Rebeka lazima nipigie simu. Lazima nipigie mimi simu unapomfikia kule. Mimi akisema no, mimi ndio nimesema nini? No. Kwa anakurudishia wewe yale ambayo mimi nifanye, nimempa. Rebeka anatufanya tuone baba. Yeye unafikiri kila saa kumuona baba kwa hivi unafikiri utapata utapokea wewe? Si utanizoea. Kila saa ni baba. Hey baba, hey baba. Hata baba yako wa mzazi ukimzoea sana mpaka ukapitiliza, unaweza kuingia chumbani kukuta yuko uchi ukaona sawa. Naongea uongo? Si umemzoea? Hata chumba chako umekizoea, unaingia unakuta kwa uchi. Huo ni shida, umeshamzoea. Hatuna mfano. Kumzoea Mungu ni kubaya. Kuna vitu vingine.
Nataka tu uende tu kule, nataka tu uende kule, nataka tu uende kule. Kuna vitu vya msingi ambavyo hata ukimwelezea Rebeka mwenyewe anasema huyu kweli anatakiwa afike kwa mfalme. Yule mfalme Zumaridi, msicheze na roho zenu, msicheze na roho zenu, mtaenda motoni. Msicheze na roho zenu, muabudu Mungu kwa umakini. Acha stori, dhambi ya kusikia, dhambi ya kunena, dhambi ya kutenda. Usishiriki, usishiriki dhambi ya kunena, dhambi ya kutenda, dhambi ya kuona, ya kusikia. Unasikiliza mtu anakuambia, anakumwagia mauchafu na unakoma, yanaenda kusafiri ndani ya roho yako. Yanakuwa pale pale unavaa vazi jeusi pale pale katika roho. Kwa maana kwanza yale utakayoyasikiliza yatakuvuruga. Sasa akisha kuvuruga, je, utakuwa salama katika roho yako? Tayari unakuwa umeshavaa vazi jeusi, unavikwa vazi jeusi pale pale na shetani. Unazijua vita za roho nini? Weka msimamo, kila mmoja ajitetee. Ni kukuta ukiwa salama na hofu ya Mungu. Na kuachia wachungaji na watumishi wa Mungu, wachungaji muombe, muombe mkae vizuri, muwe na umoja, muwe na mshikamano, muombe mkae kwenye maombi, ili Roho ndio afundishe. Si mkavamiwa, mkivamiwa nyinyi kanisa kweli imeisha. Sitawasikiza nyinyi. Mkae katika maombi. Wachungaji, jipangieni maombi ya kukutana wote watatu. Wote mnaomba, ndio achiwa madhabahu, ili kanisa likutwe salama, ili mimi nikae ndani yenu nifundishe, mimi nikae ndani yenu nitoe maonyo, nikae ndani yenu nipate kutoa neno lililo thabiti nikiwa ndani yenu, ili kanisa likutwe na hofu. Mkikutwa na mazoea hamtapokea, mkikutwa mna kawaida hamtapokea, mkikutwa hamna shauku hamtapokea. Kumbukeni dunia imeshashuka. Sasa hivi imeshaanza na maajabu kuanza kuonekana huko. Watu wameshaanza kuliona umbo hili, umbo hapo liko. Jana nimesikia ushuhuda mpaka nikatetemeka. Mpaka nikatetemeka ushuhuda na usikiliza na anasimuliwa Neema. Mimi niko pale pale na Neema yuko loudspeaker nisikilize. Na kwambia baba mtumishi wa Mungu haya, kwa sababu uko karibu na baba, mfikishie kitendo kilichotokea kupitia umbo. Anasimulia yuko hapa. Mchawi akaenda kujisema mwenyewe kwa mpendwa mtoto wa Zumaridi, akaenda kuya, na sio mchawi wa kanisani, mataifa, wala hajui habari ya umbo limeshuka. Sio mchezo. Atasema hapa hivi yuko amekuja oda special, atawasimulia alichokutana nacho. Kwa Mungu tayari yuko, lile umbo lipo duniani tayari, kuna nguvu imeshaingia nyingine duniani. Sasa wewe uzao wa kwanza ukiwinda ukawindika, shauri yako hapa ninakujenga ili shetani anapokuwinda akukose. Sema mimi mwana mfalme. Naeleweka? Simama kabisa. Jitetee. Jitenge na uharibifu. Jitenge na stori mbaya. Jitenge na makundi machafu. Jitenge na mashauzi. Jitenge. Ufalme wa Mungu haukai kwa mtu ambaye hayuko imara katika roho yake. Huyu ni Mungu wa kweli. Najiamini mno. Najiamini mno. Najiamini mno. Najiamini mno. Tuona kanisa la ndani watu mtu wanashukiwa na wanashukiwa na wanashukiwa. Wanasimama, wanailinda ibada.
Isivamie ibada kubwa takatifu ya kuaga kanisa. Ibada ya nani? Duniani hapa tafuta watu wanasali, lakini wanasalia kule, wanasalia chini, wakijiona wenyewe wako duniani kubwa kuzimu. Sisi tunasalia juu. Kila mmoja asimame, jitetee mwenyewe, achana na mambo yasiyompendeza Mungu. Achana. Kama unajua una rafiki chenjeu na ni wa kanisani, anza kumkimbia. Mimi nakwambia, anza kukaa naye mbali. Una rafiki ambaye hajitunzi kinywa chake, una rafiki mropokaji, una rafiki asiyekuwa na hofu ya Mungu, asiyeogopa lolote, una rafiki ambaye anatoa kinywani mwake maneno yasiyompa Mungu utukufu. Alafu unasema ni rafiki yako, atakuangusha, atakudondosha, mkwepe ili ajijue. Akisema kwa hiyo badilika mtumishi, tusalimiane, tukuje Zumaridi, habari za nyumbani nzuri, ibada imeenda vizuri, mengine sitaki, bado tutafikishana mbali. Sema na Bwana mfalme, vita viko rohoni. Vita vyetu sisi si juu ya damu, ni vita visivyoonekana. Ukisikia vita isiyoonekana, ujue ya kwamba shetani analiumbukia kwa rafiki yako bila kujua wewe, kwa mume wako bila kujua wewe, kwa mke wako bila kujua wewe, kwa mtoto wako, kwa shangazi yako, kwa nani yako bila kujua. Utaona yale matendo na maneno mabaya yaliyokupa ni shetani kafanya. Sema amina Bwana mfalme. Haleluya kanisa pale. Haleluya Bwana mfalme sema. Kila mmoja atetee kama yake. Tetea ulichopewa, ukute salama. Dunia hii inalia. Dunia inalia, haijapata mtetezi. Dunia inalia. Jana nilikuwa naangalia mtandao nikutana na kitu moja, nikasema Mungu, hebu fanya maajabu watu wakujua ukweli. Mtu anaombewa kanisani amesuka nywele ndefu, rasta ndefu za rasta zake zinavutwa, anavuta mchule, anakimbia, toka pepo, toka pepo. Mtu anakuja anakimbia rasta, anavutwa, anavuta, anazungushwa, analia, anaumia. Yeye anasema pepo. Rasta zimeshikiliwa, alafu anavutwa, anavutwa. Hebu niambie, pepo toka. Dunia ndio ipo hivyo. Mtu mpaka akamaliza kuomba na kuzungusha, kichwa kimeshakuwa cha moto. Sasa yote Mungu anayaona, na anapoyaona anatugeukia sisi aliyetujaza nguvu ya kweli, kwamba ninyi mnatakiwa kwenda kuwasaidia hao wanaotapeliwa, wanaodanganywa, wanaoangamizwa. Tunzeni ufalme wa Mungu ndani yenu, nanyi pia mjitunze. Jitunze wewe, utunze ufalme wa Mungu. Kila mmoja ajitunze. Unapojitunza wewe, unatunza nguvu ya Mungu ndani yako. Sema amina mwana mfalme. Apewe sifa mtawala. Kujenga madhabahu sio jambo dogo. Bora kina zamani, kwa watumishi wa Mungu wa zamani walikuwa wanajengea makuti tu. Wanaenda mito wanavunja mito, wanavunja mito, wanajenga madhabahu ya Mungu makuti na matope ya bila gharama. Sio leo simenti mfuko mmoja 26,000. Sasa ni mifuko mingapi ya simenti? Ni nondo ngapi? Ni mchanga ngapi? Ni jipu ngapi za mawe? Zote hizo ni hela. Inajengwa madhabahu, tiles, gypsum, rangi, nini, mamilioni ya hela. Inajengwa nyumba ya Mungu. Mungu ateremshe madhabahu yake humo, ashushe nguvu yake, mamlaka yake, sanduku lake la agano likae mle, ili dunia imjue Mungu.
Alafu wewe unayeachwa huku unafanya hivi wakati kuna gharama ambayo imetoka kwa habari ya kumshawishi Mungu ashuke duniani aikomboe dunia. Kwa hata wewe unatakiwa sasa usimame. Kipindi chote mfalme hayupo ni kipindi cha kujiungamanisha naye. Unajiungamanisha naye. Maombi ya saa 8 unaamka. Maombi ya saa 2 kabla hawajalala unaamka, unaungamana, unaungana. Atukuzwe mfalme Israeli. Unaomba ili kinacholetwa ukipokee. Sisi tunapokea kutoka kwa Baba. Ndio maana kunasikia damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Sadaka ile madhabahu ni sadaka ya mwaka huu ambayo nimeitoa mimi, sadaka ya mwaka 2025. Tayari nimeshampa Mungu sadaka mimi. Tayari nimeshampa. Bado nimenunua nguo, vitambaa vyako, sadaka ya mwaka huu. Bado watoto wameshapimwa nguo hapo, sadaka ya mwaka huu ya kwangu mimi. Lakini wewe unaweza kumruhusu shetani akakuvaa ile sadaka ambayo umeambiwa utoe, ukaanza kuongea ongea, tayari ukachafuka. Angalia ya baba yako aliotoa funguo, angalia ya kwako. Alafu ndio mruhusu shetani aingie ndani yako akuchakachue. Simama. Hakunaga ufalme wa Mungu unatekwa bila sadaka. Unautekaje? Maana ufalme wa Mungu ulikuwa umeshatekwa na shetani. Eti ulikuwa hujatekwa? Si ulikuwa umetekwa? Ufalme wa Mungu ulitekwa kama hujui. Wanadamu wote mliishi chini ya ufalme wa giza, kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa tayari umeshakamatwa. Ukamatwa hazina zote hizo kwa mkono wa kushoto, ni mchezo wewe. Hazina zote zote zikawa mkono wa kushoto. Hizo hazina ndio ufalme ulikuwa umetekwa. Sasa angalia shetani alivyokuwa na mwaga kafara ili kuzidi kumiliki ule ufalme. Sasa leo Zumaridi ameuteka, ameurudisha ufalme wa Mungu sehemu yake kwa sadaka zake za bila uchungu, za bila kunung'unika. Leo ufalme umerudishwa mikononi mwa Mungu. Sanduku limerudi, kiti cha utawala kimerudi, Vitu vingi vya thamani vimerudi. Namba ya asili iko kwa Mungu tayari saizi, ambao ulikuwa tayari kule. Unafikiri kwamba vimerudi kwa yale mama? Bila mimi kuwa mtoaji na muombaji vingerudije? Bila mimi kuwa na msimamo na silegei, ufalme wa Mungu ungerudije? Dunia ingechomwa moto tu, wangebakia tunaenda mbinguni kipindi hicho basi, lakini kizazi hiki kingeteketea chote, kingeteketea. Mungu angekichoka, angetulipua tukaenda jehanamu kusherehekea, maana tayari tu tumeshabebwa, tumenunuliwa kwa sadaka za shetani, tukanunuliwa, tukaibiwa, tukaibiwa vitu vyetu vya thamani vikaenda, tukabaki sisi binadamu, lakini binadamu fake, binadamu original tumebebwa, tukabaki wanadamu hewa, vimvuli. Ndivyo mlivyokuwa mnatembea duniani, vimvuli ndivyo vilivyokuwa vinafanya biashara, vimvuli. Vimvuli ndivyo vinaolewa, vimvuli ndivyo vilivyokuwa vinafanya kazi, vimvuli. Vimvuli ndivyo vilikuwa vinafanya biashara, vimvuli.
Mmebakiziwa, lakini original mwanadamu ilikuwa chini. Kama sio kimvuli, jiangalie ulivyokuwa, alafu jiangalie sasa hivi ulivyo. Ndio utajua kama ulikuwa kimvuli au ulikuwa nini. Jiangalie ulivyokuwa na sasa hivi, ndio ujue kwamba nilitembea kimvuli, niliajiriwa kimvuli, nilifanya biashara kimvuli, original yangu ilikuwa imeshapigwa. Sasa Mungu hata kuteremsha madhabahu kwa juhudi za mfalme, kwa sadaka, hata leo unaanza kurudisha original kwa sadaka za Zumaridi, kwa maombi ya Zumaridi. Hata vilivyokuwa vimetekwa leo vimerudi mikononi mwa Mungu. Na ndio maana Mungu ananipenda kwa sababu nimekomboa hazina zake kwa ujasiri mkubwa. Shetani alikuwa ameiba kila kitu, iwe wanyama ibaki feki. Unaweka biashara yako pale, wewe kimvuli. Ukitaka ufanye biashara vizuri, nenda kwa mganga, nenda Freemason, kula aliko yeye. Umeajiriwa kimvuli, ajira yako hata uone unastaafu hata chochote, maana ni kimvuli kimestaafu. Kimvuli ndio kimestaafu kazi. Unategemea kimvuli kifanye nini? Kastaafu kazi miaka 60, anakula pensheni yake milioni 200 mwaka hana. Kimvuli. Kanua gari zimelipuka, zimefanya kimvuli. Tulipewa ajira ya vimvuli, na ndio maana katika ajira zetu tukuona faida kwa sababu ni vimvuli. Tulitembea na mikopo, tulishinda kurejesha kwa sababu ni mavimvuli. Mavimvuli inarejesha nini mavimvuli? Yule mfalme swali. Unaingia kwenye kurejesha pako na filisika. Pako na bomola na una vitu vyako vinabebwa. Kivuli original ilikuwa imeshikiliwa. Unapoona shetani alikuwa ameficha namba ya asili ya Mungu, akaweka namba yake asili ya kufungulia dunia, ujue tayari wanadamu wote duniani tulikuwa vivuli. Kwa sababu original yako wewe namba ya asili ya Mungu ndio original yako wewe mwanadamu. Sasa namba ya asili ilikuwa imefunikwa, ikawekwa namba fake. Ina maana vitu vyote duniani ni nini? Fake. Mpaka mliomo duniani ulikuwa fake, mali ya shetani. Sasa leo Mungu anaanza sasa kurudisha uhalisia wa wanadamu. Ndio sasa unaanza sasa hivi imeshuka madhabahu kwa kurudisha uhalisia wa mwanadamu aliyemuumba. Sema amina Bwana mfano. Sema amina Bwana mfano. Uhalisia ndio unaanza kurudi wa vitu vyote vya mwanzoni, yani mimea itachukua, iwe ni vyakula vile vya kwanza, vyote ni feki katika ulimwengu wa roho ameshachakachwa shetani. Iwe ni mvua, ile mvua ya Mungu ilikuwa imeshabebwa, tukapewa mvua ya shetani ya maporomoko ya maradhi ya kuua, ya kuua tu, ya kuangamiza. Tulitembea ndani ya feki, tukaolewa feki, tukaoa feki, tukazaa feki. Nazaa watoto wako feki, wanakusumbua feki, feki, mpaka watoto feki. Unamzaa mtoto mpaka unatamani kulia, unavyomhangaikia unatamani kulia kwa sababu feki anakusumbua feki. Unaoa mke feki, feki, mwanamke feki. Shetani Kitu kimoja tu. Ndio unaweza kusema hata ambaye hajaajiriwa ni bora hata nitafute. Yaani bora hata ambaye hajaajiriwa. Unakuta mtu ambaye ameajiriwa, yaani hela yake huioni. Feki. Analia kila siku, tena kula mshahara kila mwezi, lakini analia. Sasa hivi Mungu kushusha madhabahu, anaitafuta original ya mwanadamu aliyemtengeneza. Na ndio maana tunakwenda kuomba, kumlilia Mungu. Anaitafuta original. Anamwangamiza shetani na kafara zake na mipango yake na maagano yake na uchafu wake. Anazidi kuua na kuteketeza na kuzidi kuweka nguvu yake ndani ya fahamu za wanadamu, kuirudisha original. Mvua original irudi, watu original warudi, wanyama original warudi, kila kitu original kirudi ambacho Mungu alikiumba. Mimea, miti. Miti ndio imeshatekwa na shetani. Na nikitaka mtu unapita kwenye mti unashangaa mimea zinasisimuka, kuna vitu pale. Kwa hiyo lazima tuutafute uso wa Mungu. Na wewe tuungane pamoja. Sio baba aende wewe uvurugikiwe. Tuungane pamoja. Hata Mungu Baba akiangalia anakukuta wewe na mimi ni kitu kimoja katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunakutwa kitu kimoja. Sio mchezo, watumishi wa Mungu. Nguvu iliyoshuka duniani tusiizimishe. Tuendelee kuwaka na kuzidi kumtafuta Mungu katika roho na kweli bila kukoma. Muite Mungu bila kuchoka. Muite Mungu bila kukoma. Muite Mungu bila kuchoka. Mlilie Mungu bila kukoma. Mimi ningekoma. Maana tangu nimeanza kumuita Mungu leo ni mwaka wa 10 na ngapi? Naitaka kuanzia niko binti mpaka hivi naingia sasa hivi utu uzima miaka 42. Sijachoka. Miaka 10 na napigaga tu magoti, naombaga tu mpaka nimeweka na madhabahu miaka 10 karibu na 8. Hata kabla sijaanza kuwa mchungaji, mimi nimeanza kuwa muombaji kabla ya kukabidhiwa uchungaji. Nimeanza kwanza kuwa muombaji. Kila mmoja ailie nafsi yake. Amen. Acha kabisa urafiki wa kijinga. Acha stori ya kusema watu. Kila mmoja sasa hivi anapaswa asimame yeye mwenyewe kwa zamu yake. Nani anapenda kuungua moto? Nani anapenda kuwaka moto? Kulipuliwa moto. Na kitakachomfanya mwanadamu alipuliwe moto si ni uongo, si ni uzinzi, si ni wizi, si ni nini? Ndicho mabaya yale yaliyo ya shetani. Wewe ukiyafanya lazima utachomwa naye, kwa sababu umefanya ya shetani. Shetani adhabu yake ni moto wa milele, na wewe unayefanya kazi zake mtaambatana wote, mtakwenda kuungua moto wa nini? Wa milele. Wewe umefanya kazi za huyo anayeenda kuchomwa. Inakuwa sasa wewe unataka uende mbinguni, halafu unafanya kazi za yule ambaye anaenda kuchoma. Sasa kama unafanya kazi za yule anaenda kuchoma, mnaenda kuchoma naye. Ili uende kufurahia milele, lazima ufanye ya yule ambaye ni mteule mtakatifu aliyetuma kwa yale aliyokuelekeza. Hapo ndipo utakwepa moto. Sema amina, mwana kufahamu. Simama. Amen. Amen. Weka msimamo wa hali ya juu. Weka msingi. Imani yako ijengwe juu ya mwamba, na mwamba ni Zumaridi. Itetee roho yako ipate kupokea vitu vikubwa vya thamani. Sema haleluya. Tetea roho yako. Jehanamu ipo, kuzimu ipo, uzima wa milele mzuri upo, mateso ya milele yapo. Usidanganywe na mtu, yapo.
Yapo. Maumivu ya milele yapo, kicheko cha milele kipo, kilio cha milele kipo. Kipo, na ndio maana tunahubiri. Pangekuwa hapana, kuna amani ya milele. Na kuhubiri nini kufanya sasa? Na kuhubiri iweje? Tungeishi kama watakatifu mbinguni. Mbinguni hakuna mahubiri, mbinguni ni kusifu, maana kule dhambi hamna. Kwa na sisi tungeishi hivyo. Tunaletewa neno kwa sababu kuna maumivu ya milele. Tunaletewa mafundisho na injili ili injili hiyo itubadilishe, itugeuze, ili tusiende kuungua milele. Na ndio maana Mungu akaleta injili ili kusudi tupate kuelewa, ili tuende katika njia salama, tusilie milele. Na ndio maana likaletwa neno la kumtakasa mwanadamu ambaye ni Mungu. Amina, mwana mfalme Ismaili. Na neno hilo mwenye kulisikia na kulielewa na kuacha mabaya, ndipo Mungu anapanga ndani yake, anaweka makao ndani yake. Ingekuwa hakuna moto milele, tusingehubiri. Kwa hiyo hubiri nimalize nguvu yangu hapa. Nihubiri ya nini sasa? Na kufundisha nini sasa? Wakati mbingu, wakati amani tu, hamna cha kuchoma moto. Mungu alishusha neno kuanzia kwa Adamu kwa sababu alijua tayari mtesi yuko duniani, tayari adui yuko duniani, na ndio maana alileta neno kututenga na adui, tusije tukajikuta kwa wafuasi wa adui pasipo kujua. Wakatuletea neno ili kutoka mkono kushoto tuje katika mkono wake, ili ufalme wake ukae ndani yetu. Amina ya watumishi. Ogopa kupata kilio cha milele. Mimi Mungu akinionyesha jehanamu, huwa narudi kuangalia nini, naumia. Yaani akinionyesha moto, akinisogeza karibu Zumaridi, angalia. Ona ninavyofundisha. Unaona hapa? Wasiotii. Unaona hapa? Wewe acha. Komea tu kuona usiingizwe. Komea kuona ila usiombe usiingizwe mle. Roho inauma, alafu kiona mtu anafanya majanga, anafanya majanga hivi anajielewa. Hivi anajua safari yake huyu. Hivi anajua anaweza kanyamaza hata leo tu, kanyamaza hata leo tu, nyamaza kanyamaza. Hata angekaa miaka 200 jibu kwamba atanyamaza. Na jibu kinyamaza ataenda wapi? Tumeletewa neno ili tusiangamie. Tumeletewa neno ili tusipotee. Tumeletewa neno tusichomwe moto. Tumeletewa neno tusiteketee. Tumeletewa neno tukawe na amani ya milele, furaha ya milele, kicheko cha milele, tukasifu na kuabudu milele. Na ndio tumeletewa nini? Neno la kweli. Tunaonyeshwa jehanamu ili tusiogope dhambi. Tunaiona jehanamu ili tusiogope nini? Ambaye hauoni unaona kupitia aliyeona, kisha nakuletea ili uogope nini? Dhambi. Na ndio maana Mungu anatuonyesha moto, anatuonyesha kesho yako. Ukienda vibaya, ukienda vizuri, ukienda vibaya, ukienda vizuri, tunaletewa kabla tujachukuliwa, ili tujue jinsi ya kutulia na kufuata sheria na kumuomba Roho wake Mungu akae atuongoze kwa kila jambo, tusiteketee. Amina mfalme zaidi. Hadi Mama Grace atuletee ujumbe aliouona baada ya kutoka madhabahuni. Mungu Baba alisema nini naye?
Atukuzwe mtawala wa dunia nzima. Basi watumishi wa Bwana, kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake nilionyeshwa huo ujumbe. Mfalme Zumaridi anisamehe na nyinyi watumishi mnisamehe sana, maana huo ujumbe umefikisha mara mbili. Mara ya kwanza nilipewa ule ujumbe, nilipopewa watumishi wa Bwana nikatetemeka, nikaogopa. Yaani sikusema, nikawa nimenyamaza, nikasema sasa huu ujumbe nikiupeleka kanisani itakuweje jinsi nilivyo uhalisia niliouona. Watumishi nikawa nimeogopa. Lakini hazikupita siku nyingi tukawa tumetoka sasa, tukaenda kule nani kule Nyaishishi.
Kwenye ile madhabahu, unaona. Tumeenda kule kwenye Nyashi kwenye madhabahu, tumefika kule, unaona. Ile siku tulikuwa tunamwaga pale zege pale nje, unaona. Basi tumetoka kule, tulipofika tena nyumbani nilipolala usiku, ule ujumbe ukajirudia. Ulipojirudia ule ujumbe, nikaona ni kanisa zima tuko sehemu tumekaa, yani watu wengi kanisa zima tumekaa. Basi nilipoona hivyo tumekaa, basi nikaona sasa tulipokuwa tumekaa, Mfalme Zumaridi yupo na watu wengi tu wa kanisani hapa ambao ni waumini ambao walishagamaliza kuasi, ambao mpaka sasa hivi hapa hawapo, lakini nikawaona wapo. Lakini nilipowaona mfalme sasa nikamwona yuko sehemu, unaona. Sasa akawa anatuangalia jinsi ambavyo tumekaa sisi, mfalme yuko sehemu nyingine anaangalia. Lakini mfalme akawa anaumia kabisa kwenye roho yake, ndani nikawa namuona anaumia kabisa. Akawa anasema kwamba sasa mimi Mungu Baba ameniambia niite watu wote, nije niwape haya maelekezo, maana Mungu Baba kazi yake ameshamaliza, muda umeshaisha. Lakini mbona naona watu hawajaja wote? Naona mbona watu hawapo. Sasa mfalme akawa yani ndani ya roho yake anaumia kweli, yani anaumia kweli kwenye mimi namwangalia. Akawa anachungulia sawa wapi njiani kule watu wanapotokeza tokeza kuingia kuja, akawa anasema mbona watu hawaji? Ona bado hawajakamilika. Maana nimeambia watu wote kabisa, hata wale ambao hawapo hapa wote waje niwape nini? Niwape maelekezo, maana Mungu ameniambia muda wake umeisha. Sasa watu naona hawaji, unaona. Basi aliendelea kuumia kabisa. Basi kila mtu anayemuona anakuja anafurahi kweli kwenye roho, anakuja anakimbia. Basi wakawa wanakuja sasa watu ambao walikuwa wamechelewa kwa jinsi alivyokuwa anawasubiria. Wakawa wanakuja wale watu wanapokuja wanafika wanasujudu kwa mfalme, lakini wanaposujudu unaona mtu anasujudu, lakini wengine akisujudu hivi unaona anachomwa miiba, unaona anashtuka anachomwa. Mwingine anakuja anakimbia na vazi jekundu, anafika anasujudu, unaona. Basi mfalme akisujudu anawaambia nendeni mkakae, unaona. Lakini wengine akisujudu unaona miiba kabisa inamchoma pale, sasa sikujua maana yake ni nini. Basi niendelea kuangalia hivyo. Basi baada ya hapo sasa nikaanza sasa kupewa maelekezo sasa, unaona. Maelekezo, mfalme akaanza kuongea, akawa anasema kwamba tazama sasa hivi, hii ni hatua kubwa sana, na hii ni hatua ambayo sasa natoa maelekezo ya mwisho. Lakini kwa haya maelekezo ninayoyatoa, tazama hata leo hivi watu wamekuja huku kwenye hii madhabahu. Hii ni madhabahu kubwa ambayo ni madhabahu ya mwisho. Hii ni madhabahu ya kutenda matendo makubwa. Nataka nitoe maelekezo. Lakini sasa nikiangalia haya maelekezo ninayotaka kuyatoa, bado naona watu roho zao kuna mafurushi, wamebebelea mafurushi. Sasa haya maelekezo nimeambiwa na Mungu Baba niyatoe watu, niwape maelekezo haya wayashike, na ndo wayafanyie kazi. Lakini sasa maelekezo nitayatoaje? Watu bado wana mafurushi, unaona. Sasa aliposema hivyo mfalme akawa amenyamaza. Aliponyamaza nikaanza kusikia sasa sauti, yani muungurumo, sauti kubwa. Yani sauti kubwa kabisa ikaanza kuongea, wanadamu, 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 wanadamu. Tazameni wanadamu, nimewaletea msaada wanadamu. Huyu mfalme Zumaridi nimemleta hapa duniani ili wanadamu mje mpate pumziko. Pumziko lenu liko kwa huyu, hakuna mtu mwingine mwenye kuja kutoa mizigo aje atoe mizigo yake kwa huyu mwanangu mfalme Zumaridi. Sasa mfalme Zumaridi ni mengi ameyaongea. Kuna wale waliomsikia na kuna wale aliowaabudisha akawashika na mkono. Lakini wanazidi kunikimbia mimi Mungu, wanazidi kunikimbia mimi Mungu. Mwanadamu, pumziko lako ni kwa mfalme Zumaridi, pumziko lako ni kwa mfalme Zumaridi. Basi hiyo maelekezo niendelea kusikiliza hiyo sauti ilieleza ni kwa kirefu sana, ni kwa muda mrefu, ilieleza kwa muda mrefu, unaona. Basi kanielekeza kwamba nyinyi uzao wa kwanza wote hamjijui, lakini nyinyi uzao wa kwanza wote ni wateule wangu mimi Mungu, lakini mnanikimbia mimi Mungu kisa kwamba nimechelewesha kutenda matendo mnayoyataka nyinyi. Lakini mimi Mungu sitendi matendo kwa kuamrishwa na mwanadamu. Mimi Mungu natenda matendo kwa wakati wangu mimi ninaoujua mimi Mungu. Sifanyi kazi kwa kumtegemea mwanadamu, na sifanyi kazi kwa kuongozwa na mtu. Mwanadamu hawezi akaniongoza. Nafanya kazi yangu kwa kujua mimi ninachokifanya mimi Mungu. Sasa nikawa nimevutiwa sasa picha moja kanisani. Akasema hivi, wanadamu mnatakiwa mjue hata matendo ya kuona kimwili. Hata kama hujaona kiroho, ila kuna matendo ya kuona kimwili. Unatakiwa uyashike na uyafanyie kazi. Hayo yatakusaidia, yatakuvusha. Tazameni ile nguvu iliyokuwa inashuka Iseni. Nguvu iliyokuwa inashuka Iseni, Mfalme Zumaridi, hiyo nguvu mpaka leo mlijua hiyo nguvu imepungua, imeenda wapi?
Nani anayejua kwamba hiyo nguvu ilienda wapi? Lakini nyi wanadamu yale yote hamyafikirii. Hiyo nguvu imesambaa duniani kwenda kukomboa roho zangu. Hiyo nguvu ndiyo imeenda kufanya kazi, na yale mnayoyategemea matukio yatakuja kupitia hiyo nguvu. Lakini mimi ni wa hatua, mimi ni wa hatua, mimi ni wa wakati ambao nategemea kuufanya. Basi ile sauti iliendelea ni kwa muda mrefu sana. Unaona? Basi nikawa nimeambia sasa kwamba wakati huu Mfalme Zumaridi anaeleza, mnamsikia, lakini watu mnaona kama vile anacheza. Upo wakati unakuja, upo wakati unakuja, na huo wakati hauko mbali, huo wakati uko karibu sana. Mwanangu Mfalme Zumaridi atanyamaza kimya, hataongea tena. Mwanangu atanyamaza kimya, hataongea. Ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu, kwa wale aliowashika mkono, kwa wale aliowahubiri mkasikia, hata wale wa mataifani ambao wamesikia kila anachokiongea mwanangu Mfalme Zumaridi wakambeza. Basi mimi Mungu nakuja siku za mwisho, wakati wa mwisho. Pale mwisho kuna matukio ambayo nitakuja kuyafanya mimi Mungu. Hakuna msamaha, hapata kuwa na msamaha, hapata kuwa na msamaha tena. Mwanangu Mfalme Zumaridi atakuwa amenyamaza kimya, hataongea tena. Basi watumishi wa Baba, niendelea kusikiliza. Ilipofika sehemu wakati sasa nikasikia sasa kwamba yani watu wamenyamaza kimya, wametulia, unaona. Lakini sasa nikaona yani nguvu, unaona, yani niliona ni nguvu ambayo ni nguvu kubwa, yani nguvu kubwa kabisa, ikazunguka, ikazunguka, ile nguvu ikazunguka, ikazunguka, yani kama vile sumaku. Sasa
Weka maiki.
nikaona sasa watu namna jinsi wanavyozunguka. Yani nikawa naona kwamba mtu hata kama hataki, yani mtu kama hata, yani hata kama hataki kuja, lakini yani anavutwa na ile nguvu, anavutwa na ile nguvu, yani ni kwa kasi ya ajabu, wanakuja kukusanyika pale ambapo tulikuwa tumekaa sisi waumini wa Mfalme Zumaridi ambao ni ambao tunaabudu, na wale wengine wa mataifani kwa wanavutwa, unaona. Basi akawa anasema sasa kwamba Mungu Baba anasema kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, hakuna cha kunishinda hapa duniani, hakuna mwanadamu anayeweza kunishinda mimi Mungu hapa duniani, na hakuna ambacho mimi ninakishindwa mimi Mungu, hakipo cha kunishinda, unaona. Basi aliposema sasa hivyo, unaona, akawa amemsogeza sana Bidiana. Alipomsogeza na Bidiana akaniambiaje, tazama hata huyu kule alikokuwa amefikishwa, alikuwa amefikishwa mbali sana. Alikuwa sio kuniamini mimi Mungu, ilikuwa sio rahisi kuniamini mimi Mungu, lakini tazama mpaka leo mwanangu niko naye, ananiamini mimi Mungu, anafanya kazi yangu mimi Mungu. Je, walioko huko duniani ni nani wa kushindwa kuniamini? Ni nani wa kushindwa kuja kwangu? Basi baada ya hapo sasa, unaona, akawa amesema sasa kwamba kwa wale ambao wanaenda kwa Mfalme Zumaridi sasa hivi wanaenda kujifungua, lakini wanapojifungua hawajifungui kutoa mafurushi yao kama jinsi wanavyoyajua walionayo. Unaona, mtu anakuja kwa mwanangu Mfalme Zumaridi hataki kutoa kila kitu. Huyo ataelekea wapi? Huyo ataelekea wapi? Na mimi wakati wangu umeisha. Basi alipomaliza hivyo akawa amemkuta sasa mtumishi sasa huyu nani huyu wifi yangu, na yeye akasogezwa, unaona. Nikawa nimwambia tazama kama huyu mpaka sasa hivi hapa alipo ana vitu vingi vingi sana ambavyo amevishikilia, lakini hataki kuvitoa. Lakini wakati ndio huu, wakati ndio huu wa kutoa mafurushi yenu. Toweni mafurushi yenu, toweni mafurushi yenu. Mimi Mungu wakati wangu umeisha. Basi niliendelea kusikiliza pale, nikaendelea kusikiliza. Unaona? Basi baada ya hapo sasa nikaona sasa lile kundi la watu wa mataifani ambao bado hawajamjua Mfalme Zumaridi wako pembeni, na sisi watumishi tulikuwa tuko sehemu yetu, tuko makundi mawili. Basi nikasikia sauti inaniambia sasa kwamba twende sasa nikupeleke nikakuonyeshe itakavyokuwa pale mwishoni. Pale mwishoni itakavyokuwa, twende ukaone. Watumishi wale nilijikuta lile eneo ambapo tulipokuwa, nilijikuta nimetolewa. Nilipotolewa lile eneo nikapelekwa sehemu, lakini nilipofikishwa ile sehemu nikamkuta, unaona, yani nikakuta kuna kiumbe kikubwa, unaona, yani Mungu kwa umbo kubwa kweli, yani kubwa kweli, unaona. Mungu alikuwa kwa umbo kubwa kweli. Basi nilipoona sasa ile hali, ile sehemu, siweza kutambua kwamba nilikuwa wapi. Lakini Zumaridi akawepo, unaona? Akawepo Mfalme Zumaridi. Hasa nilipomuona kule mimi nikaanza kushangaa. Nilipoanza kushangaa nikaambiwa kwamba usishangae, huyu yuko duniani na huku yuko kama jinsi ulivyomkuta. Duniani yupo na huku yupo, ni naye. Basi nikamwambia sasa kwamba tazama sasa inavyoenda kuwa pale mwishoni, tazama inavyoenda kuwa. Basi nikaendelea kuangalia watumishi wa Baba sasa. Hasa Mfalme Zumaridi akawa amekaa, unaona, amewekwa tu pembeni, yaani wamekaa wamesogeleana. Mfalme Zumaridi yani alikuwa amevaa nani jeupe kubwa kabisa, kilabu kubwa, lakini huu mwili Mfalme Zumaridi yani mwili umbo lake hana umbo la nyama kama jinsi alivyo hivi Mfalme Zumaridi. Yani hana huu mwili wa nyama, unaona, ile umbo aliyokuwa nalo. Ila kasura tu nilitambua, yani unamtambua kwa hapa kwamba huyu ni yeye Mfalme Zumaridi. Ila huu mwili yani ni umbo jingine kabisa, unaona? Yani linatiririka, yani ilikuwa yani linatiririka mazahabu, yani linatiririka, mwili wote unashuka unashuka, yani kama watumishi wa Baba mfano wake ni kama mtu umewasha mshumaa. Mfano hata umewasha mshumaa, ukiwasha mshumaa watumishi wa Baba, ukiwasha wako kuna yale mafuta yanayomwagika kwenye ule mshumaa jinsi yanavyoshuka. Hasa mfalme akawa amekaa sasa pale karibu, yani wamepangana na Mungu Baba. Mfalme mwili wote unatiririka tu, yani muda wote unashuka tu yale manani, yani unashuka tu mwili wake Mfalme Zumaridi. Basi baada hapo nikaambiwa sasa kwamba tazama sasa uangalie sasa kinachoendelea. Unaona? Watumishi wa Baba sasa nikaona sasa sisi, unaona, tukapanga mstari. Tulipopanga mstari tukaanza sasa kuwa yani pale walikuwa wamekaa, lakini kulikuwa na milango miwili. Sasa akawa amekaa katikati na Mungu Baba wako katikati wamepangana, unaona. Huku kuna mlango na huku kuna mlango, unaona. Lakini sasa nikaona sasa kwenye hiyo milango kuna mamitambo ambayo ni mamitambo makubwa, yani mamitambo makubwa kweli, lakini yale mamitambo yana nguvu, yani yana nguvu yale mamitambo, unaona. Sasa nikaona sasa kwamba, unaona, ukafika sasa ule wakati, unaona, ulipofika ule wakati wa kwamba wa mfalme, sasa nikasikia ile sauti ya Mungu anaambia mfalme kwamba sasa huu wakati umefika, wakati umefika wa kuwaleta watu wako kwangu. Unikabidhi watu wako, unikabidhi. Huu wakati umeshafika, unikabidhi watu wako, unaona. Sasa ile kukabidhi, anaulizwa Mfalme Zumaridi ndiye anayekabidhi. Yaani Mfalme Zumaridi ndo anakabidhi kwa Mungu Baba. Unaona? Basi tukainuka sasa sisi watumishi wote tukapanga mstari, watumishi wa Baba tukapanga mstari, tukawa tunaenda tunaenda tunaenda.
Au huo ni mwisho wa dunia, si mnaelewa? Mwisho, kazi ya Mungu imeshaisha yote, ndio napewa sasa. Kama nimeshawafundisha sana, nimeelekeza sana, sasa mwisho, sasa mimi naenda kuwakabidhi. Si mnaelewa? Haya, twende.
Basi watumishi wa Baba sasa nikaanza kuangalia sasa, unaona. Basi tukifika pale, unaona, tukifika pale, unaona. Mungu Baba anamuuliza mfalme, ehe, huyu vipi? Yaani mfalme wakati haongei, anatoa tu ishara, haongei. Unaona? Basi mfalme akiongea, unaona mtu anawekwa mkono wa kushoto. Huyu anawekwa huko. Mfalme akiongea, unaona mtu anawekwa mkono wa kulia. Sasa huyu anayewekwa mkono wa kulia, unaona, akipitishwa kwenye ule mlango akienda kuingia kule sasa, unamsikia anafanya unaona? Yaani akifanya ile yani mpaka na roho yake unaisikia kabisa jinsi inavyo, yani jinsi inavyoburudika, yani anakuwa na raha, yani ile raha kabisa ambayo yani ule uhalisia wa raha kabisa unaanza kuona mle ndani, unaona. Huyu sasa ambaye sasa, yani huyu sasa ambaye kwamba anategemea kuingia sasa huku, unaona, kabla hajaingia kule sasa ambako huku sasa kwenye mnani mkono wa kushoto, watumishi wa Baba, nikaona kuna limtambo, kulikuwa na limtambo likubwa, yani kama vile lisumaku linamvuta yule mtu,
Weka
linamvuta yule mtu, watumishi, anavutwa, akivutwa yule mtu Mkono wa kushoto kabla hajaingia kule sasa, unaona hapa bado yuko mlangoni, unaona, anavutwa yule mtu, akivutwa anafanya anatupa kule juu.
ambaye mkono wa kushoto.
Sasa yale mamitambo sasa kule yanaanza kumsaga kule, yani watumishi wa Baba ni kama vile mshagawahi kufika zile sehemu ambazo wao wanasaga mawe, yani ni yani kule watumishi wa Baba, yani unaona sasa, unamwona kule mtu sasa anaanza kupiga kelele, yani analia kwa maumivu, yani anaanza kulia kwa maumivu, anaanza kulia kwa, yuko tu kule anapigwa tu, yani anapigwa tu, yani mamitambo yanaunguruma tu, yanaunguruma tu, watumishi wa Baba, unaona. Basi yuko kule juu anapigwa pigwa kule, anasagwa sagwa kule, unaona, yani ndani ya roho yake sasa Unasikia, unaanza kuona sasa ndani ya roho, unasikia sasa anasema hivi, jamani, yani nimechoka sasa. Afadhali sasa, afadhali ningetupa sasa huku, nitupe hata chini angalau nife sasa. Nife kabisa nipumzike. Sasa hivi nitapumzika lini? Nimechoka kweli. Nimechoka. Yaani ukisikia sauti yake anasema hivyo, muda huo huo lile mtambo linamdondosha. Unaona? Anatupa chini. Anapotaka kwamba nitupe chini kafanyeje nikapumzike. Unaona? Anatupa. Akitupa watumishi wao pale chini, anapoangukia watumishi wao kuna lichombo, ni lichombo gani likubwa. Lakini lile lichombo ndani yake kuna kama vile maujiuji yanatokota. Yaani yanatokota yale mauji. Anafikia mle mle watumishi wa baba. Kule si kwamba eti amenyongwa kule sasa eti ndo amekufa. Hafi watumishi wa baba. Akiingia huko kwenye lile chombo, kwenye lile chombo la maujiuji, linazidi kutokota na penyewe hafi. Yumo hivyo hivyo tu ni yani yumo hivyo hivyo tu anazidi kutokota lakini hafi. Na humo humo na penyewe anaanza kuongea, jamani. Sasa jamani huko na penyewe nimechoka. Jamani sasa ningetoa sasa huko nikapeleka hata nikaweka hata sehemu nyingine. Afadhali nife kabisa sasa, nife ili kusudi sasa nipumzike. Nitapumzika lini? Yaani watumishi wa baba, yani hadi huruma. Yani hadi huruma. Sasa sauti kai inasema hivi.
Acha kusinzia, huu ni ujumbe Mungu amekuletea. Umeletewa ujumbe wa mwisho wa dunia.
Sauti kai inasema hivi, huwa unasikia kwamba kuna mateso ya milele. Huwa unasikia kwamba kuna mateso ya milele. Unaposikia kwamba kuna mateso ya milele, kuna moto wa milele. Ni hivi hivi unavyoona, ni hivi hivi, hakuna kufa, hakuna kupumzika, hakuna kulala, yani watumishi wa Baba ni hakuna kulala, hakuna kupumzika. Yaani watumishi wa Baba, yani mpaka roho yangu, yani mpaka nikaanza, yani naumia kabisa. Yani hata hadi mimi mwenyewe nikaanza kutamani kwamba sasa huyo mtu jamani sasa si angekufa kabisa, sasa akafa kabisa kwamba amekufa ili afanye apumzike. Yani hakuna kupumzika, ni hamna kupumzika, unaona? Basi nikawa naambia sasa kwamba nyinyi mko huko duniani, watu huwa mnatamani kwamba hata ukisikia kwamba mtu amekufa, huwa mnasema kwamba huyo mama ameshakufa, ameenda kupumzika, mama yule ameshamaliza amepumzika. Hivi ndivyo ilivyo. Hakuna cha kupumzika, ni miaka yote, miaka nenda rudi. Haya ndiyo mateso ya milele. Haya, yani watumishi wa Baba, kwa mimi niliyeshuhudia, unatamani kwamba hata wawili watatu wangapi waende wenyewe wakaone, ili kusudi labda uzito unaweza ukawepo. Lakini kwa mimi niliyeona watumishi wa Baba, yani ni mateso, ni mateso. Kumbe afadhali huku dunia tunasema kwamba leo naumwa, sijui nina kidonda, nina nini. Unaenda hospitali umelazwa labda huko wapi. Watumishi wa Baba, sio mateso. Maana kule hospitali utakunywa hata panado, una magonjwa utakunywa kanini, utapumzika, utatulia kwa kidogo, utapumua. Kule watumishi wa Baba ni hakuna kupumua. Yaani hakuna kupumzika muda wote, masaa yote. Yaani mtu anatafunwa, anatafunwa. Akichoka kule anatupa humu na penyewe linatokota yale maujiuji, yani anafikia kwenye ile kikaango linatokota. Yaani mtu watumishi wa Baba, kwa kweli mimi nilichokiona watumishi, yaani kwa kweli watumishi wa Baba, mimi mpaka ile mara ya kwanza niliogopa. Lakini sasa kwa vile ujumbe umejirudia, nikasema kwamba mimi sasa niupeleke tu kwa mfalme. Unaona? Watumishi wa Baba, yani kumbe hapa duniani kwamba eti kuna mateso. Mateso kumbe hapa duniani tumewekwa tu sisi hapa na Mungu kama vile maua. Kumbe hapa ni maua tu, lakini kumbe ipo sehemu ambayo inatakiwa kabisa kwa ufanyeje kuenda. Kumbe hapa Mungu alitoa kama vile bosheni tu kwamba yani tu bosheni bosheni tu, lakini ipo sehemu ambayo inatakiwa kwenda. Watumishi wa Baba, nilichokiona mimi watumishi, na kwa kweli ni ajabu sana. Basi watumishi wa Baba, mimi nitaishia tu hapo watumishi wa Baba, kwa kile nilichokiona Mfalme Zumaridi. Lakini aliendelea kusema kwamba watu kaeni vizuri, kaeni vizuri, kaeni vizuri, wakati wa Mungu umefika, wakati wa Mungu umefika, wakati wa Mungu umefika. Hiyo sauti ndio iliendelea kuongea watumishi wa Baba.
Hapa Mungu amekuletea ujumbe. Kama umefikia, utafika wakati wa ZUMARIDI kunyamaza. Wakati wa mwanangu na hauko mbali. Simesikia? Hauko mbali wakati wa mwanangu kunyamaza. Ameongea, ametosha. Sasa wakati wa kunyamaza umekaribia na hauko mbali. Sio ya kucheka hii. Hii ni ya kujitathmini maisha yako. Unatathmini hatua zako. Unatathmini mwenendo wako na Mungu. Unatathmini uko salama. Unatathmini je, unafuata unayoelekezwa. Sio kucheka. Ndivyo ilivyo. Ndivyo mateso ya milele. Hamna kufa, hamna kuzimia, hamna kupoteza fahamu.
Vyote hivyo hamna. Ni macho mpaka milele. Una hali kama hiyo ambayo ameiona mtumishi wa Mungu. Ni kuungua, ni kupigwa mitambo. Mitambo inakupiga, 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 inakushusha kwenye moto. Inakutoa tena kurudisha kwenye mitambo, inapigwa, inapigwa, inakurudisha kwenye moto. Kwa sababu ulifundishwa, ulielekezwa, ulionywa, uliambiwa yote. Sasa kinachokustahili ni hicho, maana kufuata kile ulichoelekezwa. Kwa hayo yanakustahili. Tubarikiwe. Asante mtumishi kwa ujumbe mkubwa. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.